Habari tena za muda, mwanafamilia wa michezo. Karibu, kama ndo mara ya kwanza unaingia, nitumie nafasi hii kuweza kukujulisha na kukukumbusha tu ya kuwa kumbuka kusubscribe, lakini pia kulike video hii ili usiweze kupitwa na taarifa yote ya kimichezo ambayo tutaweza kuitoa hapa. Bana, mkononi mwangu ninazo story mbili kubwa ambazo napaswa kukujulisha, na zote zikihusiana na sajili ambazo zinaendelea huko katika mitaa ya Jangwani, yakiwa ni maboresho kuelekea katika msimu 2024, msimu 2025. Kumbuka tu ya kuwa hii leo tarehe 8 ya mwezi wa 7 ndio tarehe ambayo iliweza kutangazwa na afisa habari wa kikosi cha Young Africans. Wachezaji wa kikosi hicho wataanza kuwasili katika kikosi chao ili kuweza kuanza maandalizi ya kuelekea msimu 2024-25. Stori ya kwanza pengine unaifahamu na labda pengine ndo muda huu unaisikia, inamhusu golikipa mpya wa kikosi cha Young Africans ambaye ameweza kusajiliwa na kutambulishwa hii leo, Abubakar Komen, ambaye amekuja kuchukua nafasi ya Metacha Boniface Mnata aliondoka kikosini hapo baada ya mkataba wake kuweza kutamatika. Golikipa huyo ameweza kukabidhiwa kandarasi ya miaka miwili ya kuweza kuwatumikia mabingwa hawa nchini Tanzania. Sasa baada ya hilo, naomba nikujuze taarifa nyingine ya kuwa hii leo rais wa kikosi cha Young Africans Engineer Hersi Said aliweza kuhudhuria mkutano na wanahabari uliofanyika huko nchini Afrika Kusini kuelekea kuanza kwa mashindano ya Toyota Cup ambayo yanaratibiwa na kikosi cha Kaizer Chiefs na kudhaminiwa na Toyota. Young Africans ni moja ya klabu ambayo itashiriki michuano hiyo ambayo inakwenda kuanza hivi karibuni. Sasa nagongelea msumali hapo hapo tena ya kuwa ni kuwa mabingwa hawa nchini Tanzania Dar es Salaam Young Africans pamoja na vigogo hao wa soka la nchini Afrika Kusini Kaizer Chiefs watakutana katika michuano hiyo ya Toyota Cup, ambapo mchezo huo utapigwa tarehe 28 ya mwezi wa 7 mwaka huu 2024. So ni Profesa Nasreddine Nabi dhidi ya kocha mwa Argentina Master Mwalimu Miguel Gamondi. Nafikiri moja mchezo ambao utatamani kutazamwa na mashabiki wengi wa Young Africans kuweza kumtazama kocha wao wa zamani Nasreddine Nabi akiwa katika kikosi kipya cha Kaizer Chiefs ambao hapo jana waliweza kumtambulisha kuwa kocha mkuu wa kikosi hicho. Niseme asante kwa wakati huu. Kwa stori nyingine nyingi zaidi za kimichezo, kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii.